Sana waleta kwenu mbele yenu, sio mwingine bali ni Karim Mandonga akiwa na Golola Moses.
Moja hapa kaka wa Moro.
Twende mbele hapo kwenye face off. Pambano hili kesho lipo kama kawa. Watu wanaangaliana kwanza, wanatazamana wao kwa wao. You should face each other and see who's ready and who's not. Mwangaliane nani anamwogopa mwenzake. Golola kama anacheka hivi anaambia wewe nitakuua, Mandonga anambia wewe unijui. Mimi napiga, anaambia wewe utaona kesho shughuli ipo, kazi kazi. Anasema
Binadamu wamejaliwa
Right Ndanda.
Haya, hapo kwanza promoter tunyanyue mikono juu kuonyesha kwamba pambano lipo kama kawaida. Makofi mengi sana kwao. Kesho tutaona hii show kama kawaida. Hatari sana. Tunasonga mbele sasa. Safi, asante sana promoter. Safi sana. Sasa mic yangu ya pili iko wapi? Mic nyingine iko wapi? Tuanze kwako Golola. Mwanza hao hapa wamekuja kukuona. Wewe unawaambia nini Mwanza siku hii ya leo baada ya kuja kukuona na kesho unapambana na Mandonga? Golola.
Mambo vipi Mwanza? Jilwa naita Golola Moses, mapambano, mimi mapambano kutoka Uganda. Sasa mimi naenda kupigana na Mandonga. Mimi naambia Mandonga mimi niko baba mdogo ndiye mama mdogo. Sasa mama mdogo yuko mzito sana lakini sijali. Unaona ng'ombe iko nzito sana lakini simba inajipeleka chini mkono mo. Inajipeleka chini mkono mo. Sasa nitaka nione jabu jabu ya Mandonga, anasema ya iko na jabu yake napiga kona. Kesho jana alituambia light yake, sijui kesho atasema mguu yake iko vipi. Mimi niko hapa kutoka Uganda kuonesha wewe mimi sio mchezo. Na mimi Golola nagopa Golola. Sasa kesho ndio kazi.
Oya wanangu wa Mwanza we. Oya mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sinaga tarabu nyingi na show zangu hazinaga mbambamba. Yaani kima kama hawa napitia kama kipanga. Chap kwa haraka. Oya huyu mama mkubwa Golola, huyu ni mama mkubwa. Kipigo kinamhusu tu. Anataka tunampiga, hataki tunampiga. Huyu ni mama Golole, wametuletea mganga kienyeji. Asa akaya kijua. Ngumi inamhusu huyu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Golola, unasikia unaambiwa kesho unachapwa.
Anataka anapigwa, hataki anapigwa.
Niko tayari sana.
Oya wanangu we.
Niko tayari kabisa.
Mje kwa bidii, mje mtoe hamasa kubwa.
Niko tayari sana. Niko kweli sana.
Muangalie burudani nilowaletea Mwanza.
Unacheza na Igwe.
Hapa ni nyumbani.
Unapigana na Igwe.
Ya hapa ni nyumbani, hainaga mabamba.
Leo utaona Igwe iko vipi. Simba anapigana aje?
Hainaga mabamba, hapa ni nyumbani.
Mama mdogo, mama mdogo, kula zibe vizuri.
Mkitaka nionyeshe burudani, nyie nielekezeni nyinyi tu.
Kula leo, kula mama mdogo.
Nataka mama mkubwa aelewe.
Tena kesho hakuna meno wanakula bwana.
Huyu ni Golole mama mkubwa. Ya.
Kesho kunywa maji, kula nyama, kesho huwezi kula. Nikwambia.
Oya, huyo kaja na tunguli zake, lakini atajua kama tunguli sio ngumi. Mtachomfanya mimi hata simulia. Kama yeye Maganda, mama mkubwa Golole kaingia Tanzania, lazima ajue kwa Mandonga mtu kazi. Mimi nimekuja na ngumi inaitwa Ndukube. Yaani hiyo ngumi inaitwa Ndukube. Ndukube akipigwa right anageuka kichuguu, akipigwa left anapata fungus mwili mzima. Kwa hiyo akitaka atumie more strong au more vili ndo aweze kupona. Kwa hiyo wanangu wa Mwanza, appreciate Mandonga mtu kazi. Nimekuja kwa mara nyingine hapa katika uwanja wangu huu. Nimetangaza tembea kwa usalama barabarani.
Hakuna matangazo hapa, hakuna. Mandonga, unatangaza nani hapa? Unatangaza nani? Unatangaza nani wewe? Unatangaza nani wewe mjamaa? Unatangaza nani wewe bwana?
Bwana Gilbert hapa kishanuka. Sasa cha msingi basi tunarudi kwako Gilbert.
Unatangaza nani hapa? Huyu anatangaza nani huyu mjamaa?
Tukija kurudi hapa tunaendelea. Au sasa basi.
Huyo mjamaa huyo.
Ngoja.
Huyo
Gilbert.
Kwako Gilbert.
Golola Moses anasema unatangaza nani hapa? We Mandonga wewe. Sasa ukisikia kwamba hii ni kiboko kiboko kabisa. Karim Mandonga ameonekana kubeba shangwe ya mashabiki wengi sana hapa kwenye viwanja vya Furahisha, lakini muangalie huyo kocha wake anamfuta jasho hivi akimwambia bwana subiri kesho, kesho Golola Moses ndio mambo yatakuwa sawa sawa. Lakini Mandonga kama ilivyo kawaida yake, tabasamu usoni, akirukaruka wakielekea kwenye kutengeneza afya. Lakini angalia hapo, yupo meneja wake, kocha wake na Golola Moses mwenyewe akiona mkanda wake ule. Na rekodi yake ni ipi hasa Aidan Mlimila, hasa hasa kwenye mchezo wa kickboxing, anakuja kwenye boxing, nini kinakuwa cha tofauti?
Of course ni bondia ambaye amejitanabaisha vizuri akiwa kama kickboxer, lakini kwenye boxing ni bondia mgeni, na mara nyingi Gilbert, kwa uzoefu wangu mdogo wa kuwa kwenye huu mchezo, asilimia kubwa ya mabondia wengi ambao walitoka kwenye kickboxing kuja kwenye boxing wengi walistruggle. Jafet Kaseba miaka ile, wakina Conor McGregor, wakina Anderson Silva hivi karibuni, wakina Ulitoni, yani wengi ambao walikuwa kwenye kickboxing ama MMA wakija kwenye boxing huwa wanapata wakati mgumu sana, kwa sababu boxing ni mchezo ambao uko limited, ni mikono pekee ndio ambayo unaruhusiwa kuitumia, tofauti na michezo mingine ambapo bondia anakuwa na advantage ya kutumia viungo vingine vya mwili wake. So nataka nione kwa kesho Moses Golola atatuletea kitu gani kwenye Sansi Tam ya masumbi au boxing au vitasa kama ambavyo vinafahamika kwa miaka karibuni.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.